Amou Haji alikuwa mwanaume wa Iran aliyejulikana kwa rekodi isiyo ya kawaida. Hakuoga kwa zaidi ya miaka 60. Alipewa jina la mtu mchafu zaidi duniani kutokana na mtindo wake wa maisha usio wa kawaida. Haji alizaliwa mnamo mwaka 1928 katika jimbo la Fars ambalo liko kusini mwa nchi ya Iran. Kijiji chake cha mwisho alichoishi kinajulikana kama Dejgah, kilichopo karibu na mji wa Ferrasbend. Dejgah ni kijiji kidogo kilichopo katika eneo lenye hali ya jangwa ambacho kinakabiliwa na hali ya hewa kavu na joto kali wakati wa kiangazi. Pia kulikuwa na uhaba wa maji, jambo ambalo linaweza kuwa ni moja ya sababu zilizomfanya Haji kuendelea kuishi bila kuoga. Haji alianza kuishi mbali na jamii baada ya kupitia matatizo ya maisha na changamoto mbalimbali za kihisia. Ingawa haijulikani kwa hakika ni mambo gani hasa yaliyomsukuma kuachana na maisha ya kawaida. Alitumia muda wake mwingi akiishi ndani ya mapango au akijificha kwenye vibanda vya matope. Ingawa alijitenga na jamii, lakini wakazi wa kijiji cha Dejgah walimfahamu na mara kwa mara walimpa chakula na kumpa msaada wa kijamii. Wakazi wa kijiji hiko walimkubali sana licha ya mtindo wake wa maisha wa kipekee. Wengi walimheshimu kama mtu mwenye mtazamo wake binafsi na hawakumlazimisha kuishi kama wao wanavyoishi. Lakini wengine walimchukulia kama mtu mwenye hekima wa kijiji kutokana na uzoefu wake wa maisha ya muda mrefu. Amou Haji aliamua kutokuoga kwa zaidi ya miaka 60 na alitoa sababu mbalimbali kuhusu uamuzi wake huo wa ajabu sana. Sababu ya kwanza ni kwamba Haji aliamini kuwa kuoga kungeweza kumsababishia magonjwa au hata kifo. Alidai kwamba maji masafi yalikuwa na bakteria na vimelea hatari ambavyo vingemdhuru mwilini mwake. Hofu hii ilimfanya aepuke maji kabisa, hata kwa ajili ya kunawa mikono au uso wake. Lakini sababu ya pili inasemekana kuwa ilikuwa ni kwa sababu ya maumivu ya kihisia na maisha ya kujitenga. Kulingana na wakazi wa kijiji cha Dejgah, Haji aliwahi kupitia changamoto kubwa za maisha, ikiwa ni pamoja na matatizo ya kihisia na labda mshtuko wa kihisia kwa maana ya trauma. Inaaminika kwamba alikatishwa tamaa na maisha ya kijamii na kuamua kuishi kwa upweke sana, mbali na mila za kawaida kama kuoga na kuvaa mavazi yaliyo safi. Lakini sababu ya tatu ni kwamba Haji aliona kuwa kuoga na kutumia bidhaa za usafi si muhimu kwa maisha yake. Aliamini kuwa maisha ya asili bila maji safi, sabuni au bidhaa za usafi yalimfanya kuwa imara zaidi. Kwa mfano, badala ya kuoga alijipaka matope na majivu mwilini mwake, huku akiamini kuwa yaliweza kumsaidia kusafisha ngozi yake na kuilinda dhidi ya magonjwa hatari. Haji hakujali kile ambacho jamii ilikuwa inafikiria juu yake. Aliona kuwa anapaswa kuishi kwa njia anayoona inafaa bila kushinikizwa na desturi za kawaida za binadamu. Hii ilimfanya asiwe na haja ya kufuata kanuni za usafi ambazo jamii nyingine zilizingatia kwa umuhimu mkubwa sana. Amou Haji alikuwa na maisha yasiyo ya kawaida yaliyojaa tabia zilizowashangaza wengi sana kutokana na tabia zake za ajabu ambazo zilimfanya ajulikane kote duniani. Tabia ya kwanza ni ile ya kutokuoga kwa zaidi ya miaka 60. Hii ndiyo tabia yake ya kushangaza zaidi. Haji aliamini kuwa kuoga kungemletea maradhi au hata kungemsababishia kifo. Hivyo aliepuka kutumia maji kabisa, na badala ya kuoga alijipaka matope na majivu ili kujisafisha mwili wake. Tabia ya pili ni kwamba badala ya kuvuta sigara ya kawaida, Haji alivuta kinyesi cha wanyama, hasa kinyesi cha ng'ombe, na alisema kuwa hii ilikuwa ni njia yake ya kustarehe na aliiona kuwa ni mbadala mzuri wa tumbaku. Tabia ya tatu ya Haji ilikuwa ni kula mizoga ya wanyama. Chakula chake kikuu kilikuwa ni kula wanyama waliokufa barabarani kama vile njiwa na sungura. Alidai kuwa nyama safi ingeweza kumletea magonjwa katika mwili wake. Hivyo aliamini kula mizoga kulimfanya awe na kinga bora zaidi mwilini. Tabia ya nne, Haji badala ya kuishi katika nyumba kama watu wengine, Haji alijenga kibanda cha matope au kulala kwenye mapango, na alijiona kuwa maisha ya kisasa si salama kabisa, na hivyo alifurahia maisha yake ya asili. Wakati mwingine alilala ndani ya gari chakavu aina ya tanki la zamani la mafuta, na aliona gari hilo kuwa sehemu bora zaidi ya kujikinga na jua kali au baridi nyakati za usiku. Haji alivaa nguo zilizochakaa sana na zenye uchafu mwingi, huku ndevu na nywele zake zilikuwa ndefu na hazikutunzwa kwa sababu hakujali muonekano wake. Kwa kipindi chote hiko, Haji alikwepa mawasiliano ya karibu na watu wa karibu yake, akiamini kuwa kuishi peke yake kungezuia magonjwa na matatizo ya kijamii. Aliweza kuzungumza na wakazi wa kijiji hiko, lakini hakupenda kushirikiana nao sana. Kwa zaidi ya miaka 60 hakunywa maji safi kwa hofu ya kuwa yangemletea madhara katika mwili wake. Hivyo alikunywa maji kutoka kwenye mabirika ya zamani au madimbu ya mvua yaliyofichuliwa. Kwa miongo mingi sana, Haji aliepuka maji kwa imani kwamba kuoga kungemletea maradhi na au hata kungemsababishia kifo. Lakini ilipofika mwaka 2022, wakazi wa kijiji chake cha Dejga walimshawishi aoge kwa mara ya kwanza, kwani kwa muda mrefu alikuwa akikataa shinikizo la wanakijiji hao, lakini hatimaye alikubali kuoga kwa mara ya kwanza. Lakini wiki chache baada ya kuoga, iliripotiwa kuwa Amou Haji alifariki dunia. Alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 94, na baadhi ya watu waliamini kifo chake kiliambatana na imani yake ya kwamba maji safi ni hatari kwa mwili wake. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wa kisayansi kwamba kuoga kulihusiana na moja kwa moja na kifo chake. Inawezekana kuwa alifariki kutokana na sababu za kawaida zinazohusiana na uzee. Baada ya kifo chake, watu wengi walizungumzia maisha yake ya kipekee. Baadhi walimuona kama mtu wa kipekee aliyethibitisha kwamba mwili wa binadamu unaweza kuzoea hali ngumu za kimaisha. Wengine waliona maisha yake kama mfano wa maisha ya upweke na uthabiti wa kimwili. Na hii ilizua mjadala mkubwa sana kuhusu umuhimu wa usafi na afya, huku baadhi ya watu wakijiuliza ikiwa kutooga kulimsaidia kuishi kwa muda mrefu. Ikumbukwe alikuja kufariki akiwa ametimiza miaka 94. Licha ya kuwa tofauti, wakazi wa kijiji walimchukulia kama sehemu ya familia yao na hawakumtenga. Wengine walimuona kama mtu aliyekuwa na hekima binafsi, hasa kutokana na mtindo wake wa maisha ya upweke. Ingawa tabia zake zilikuwa tofauti, lakini hawakumlazimisha kubadili maisha yake kwa muda mrefu. Lakini wengine waliona kuwa kutooga kwa miaka 60 ni jambo lisilo la kawaida kabisa na lililovuka mipaka ya usafi wa kawaida. Haji alivutia umakini mkubwa sana kwa vyombo vya habari duniani na alifahamika kama mtu mchafu zaidi, na hadithi yake ilisambazwa katika magazeti na mitandao ya kijamii duniani kote. Baadhi ya watu walimwonea huruma, kwani watu walihisi kuwa maisha yake ya upweke na uamuzi wa kutooga vilihusiana na maumivu ya kihisia aliyoyapitia zamani. Wengine waliona kuwa maisha yake kama ushahidi wa uimara wa mwili wa binadamu, kwani kuishi kwa miongo mingi bila kuoga na bado kufikia umri wa miaka 94 kulizua mijadala mingi ya kisayansi. Ilikuwa ni mada ya mjadala kuhusu usafi.
Watu walijiuliza kama kweli usafi wa mara kwa mara ni muhimu kwa mwili wa binadamu, kwa kuwa Haji aliweza kuishi kwa muda mrefu bila ya kuoga. Historia ya Haji imeleta mtazamo kwa watafiti na wanasayansi. Baadhi ya wanasayansi waliona kisa chake kama kisa cha kipekee sana, kwani walihoji jinsi bakteria na kinga ya mwili wake vilivyoweza kumsaidia kuishi kwa muda mrefu licha ya kuishi kwenye mazingira machafu. Wengine waliona kuwa ni hali ya kujizoeza kwa mazingira, kwani mwili wake uliweza kuzoea uchafu na bakteria, jambo ambalo lingeweza kuwa hatari kwa binadamu mwingine tofauti. Lakini hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja kwamba maisha yake yalikuwa salama au yalikuwa kwenye hatari, kwani hakuna utafiti wa kina uliofanyika kuthibitisha ikiwa kutooga kulimpa kinga zaidi au la. Amou Haji alikuwa mtu wa kipekee aliyegawanya maoni ya watu duniani. Jamii yake ilimkubali na kumheshimu, huku ulimwengu ukimwona kama mtu wa ajabu zaidi na mfano wa maisha yasiyo ya kawaida. Baadhi ya watu walimwonea huruma sana, wengi walimuona kama mtu wa kipekee aliyethibitisha uimara wa kimwili wa kibinadamu, huku wanasayansi wakiona hadithi yake kama fursa ya kujifunza kuhusu utafiti wa afya na usafi. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.